TV nakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kukumbusha kwamba juma lililopita tulikuwa na somo ambalo lilihusu jinsi watumishi wa Mungu katika mwaka huu 2020 kwa ajili ya sauti niliyopewa na Mungu kwa ajili yao, na nilisema kwamba nitakuwa na mambo matatu. Mambo matatu yale ambayo nitakuwa nayo kwa mtiririko. Nilianza na watumishi wa madhabahuni, na namba 2 ni kwa Wakristo, namba 3 ni kwa wasio Wakristo. Leo ni kipindi cha pili ambacho nitaongelea kuhusiana na nilivyopewa kuhusiana na Wakristo. Na utakumbuka nilisema kwamba Mungu alinionyesha mambo ya kufanya kwa ajili ya kanisa ambayo Mungu analiangalia katika kipindi hiki. Mungu ameangalia kanisa kipindi hiki katika ulimwengu kuona kwamba kuna mambo ambayo kanisa linatakiwa kufanya. Alianzia madhabahuni, watumishi nilimaliza. Kama wale ambao hawajafika wakalikuta au wakanisikiliza pale ambapo nilianzia, basi bahati mbaya, lakini fuatilia KST TV, utaona pale nilipoanzia. Lakini leo nitaendelea na sehemu ya pili kwa habari ya Wakristo. Utakumbuka kitabu tunachoendelea nacho ni kitabu kile cha Kutoka, sura ile ya 34 mstari wa 29 mpaka wa 35. Ilikuwa inahusu habari ya Musa kutoka mlima Sinai na Musa kung'ara sana katika uso wake na mbao mbili mkononi mwake, na akatumwa aende kwa wana wa Israeli. Na habari ile ya mng'aro wa Musa nimeizungumzia habari juma lililopita. Iliyobaki sasa ni mbao mbili. Mbao mbili ambazo ziko mkononi mwa Musa. Tunajua kwamba mbao mbili ni habari ya Torati au habari ya sheria kwa wana wa Israeli ambao Mungu alimpa Musa aende akawape wana wa Israeli au akawafundishe au akawaeleze habari Mungu anasema nini kuhusiana na taifa lake. Habari hizi katika kitabu hiki, mbao mbili ambazo ni Torati ya Musa. Kama nilivyosema, Musa ambaye ni mtumishi wa Mungu na akazungumza na watumishi Haruni pamoja na wale watumikao makabila 12. Lakini kwa wana wa Israeli nilikuwa nimeachia kwamba yenyewe ilikuwa wana wa Israeli walikuja baadaye kusikiliza yale maagizo sasa, akiwa Musa pamoja na Haruni na wale watendakazi katika kabila 12 za Israeli, wakawaeleza au wakakaa katika kuwafundisha habari za sheria na Torati. Kwa kipindi hiki sasa, ni nini ambacho Mungu anazungumza kwa Wakristo? Ni nini ambacho Mungu anazungumzia mwaka huu wa 2020? Ni Mungu anazungumzia kwa habari ya agano lako wewe Mkristo ambalo amekuita wewe ulipookoka, ulipojua kwamba Mungu kupitia Yesu Kristo ni Mwokozi wako, na ukakubali, ukatia saini yako kwamba wewe umekubali kuokoka na ukawa miongoni mwa waliokoka. Sasa katika habari hiyo ya kuokoka kwako, Mungu amekuangalia mwenendo wako, amekuangalia hatima yako katika ule wokovu uliokuwa umepeana na Mungu. Haijalishi ni siku nyingi, haijalishi ni siku chache, lakini Mungu anachoangalia lile agano mliopeana naye, agano la wokovu, agano lile la kuacha kutenda dhambi, agano la kumkimbilia Yesu Kristo, agano la kufika mahali kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Leo hii Mungu akiangalia anaona kwamba Yesu mwana wake huyu ambaye alimtuma sasa katika namna ile ile ya imani uliyokiri, ameona ndani yako huyo Yesu hayumo. Anaona huyo Yesu hayumo, na amejisikia vibaya Mungu kuona kwamba wewe uliokuwa umeokoka umeacha wokovu.
Wewe uliyekuwa umekubali kupokea ushuhuda wa Roho Mtakatifu, umemwacha Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu atakaaje pale ambapo Yesu hayupo? Sasa Mungu akaona kwamba si vema mtu wake au mtumishi wake afe katika dhambi au afe apotee kabisa katika ukengeufu. Mungu akakumbuka tena katika mwaka huu wa 2020 kwamba nimtumie mtumishi wangu huyu akisikia sauti yangu ili apate kurejea tena, apate kurekebisha njia zake. Njia zako Mungu ameziona, njia zako sio nzuri, njia zako zimekwenda tofauti na agano lake. Ulianza vizuri. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Sasa ukiangalia Paulo kama anazungumza habari ya uchungu wa kanisa wa Galatia waliokuwa wameokoka alafu wakaacha. Je, Mungu inakuwaje? Ndio maana Mungu akasema kwamba sitamwacha mtu wangu apotee na kufa, nitamrejea, nitamrudia tena. Kwa hiyo ndio maana anasema tubu sasa. Kwa sauti hii Mungu anaagiza utubu. Mungu anaagiza utubu dhambi zako. Ulianza vizuri na Kristo, lakini katika kuendelea kwako, kutokana na sura ya maisha yako ulionayo unayajua mwenyewe, umemwacha Kristo. Umemwacha Kristo, umeanza maisha yako mwenyewe. Umeanza maisha ambayo Mungu hakuagana na wewe kuyaishi. Maisha yale ya utakatifu, maisha yale ya kumtazama Mungu ambayo Mungu alikuwa amekuangazia na amekufundisha vizuri kabisa, kama Biblia inavyosema ya kwamba kumbuka yale ambayo Mungu alikufundisha, alikupa tangu mwanzo, lakini umeacha, umeanza maagano mengine na umeanza maisha mengine, umeanza mafundisho mengine, umeacha mafundisho ya kwanza. Rejea mafundisho ya kwanza, rejea mafundisho ya kwanza. Najua katika maisha yako yamkini umekutana na hao niliyosema katika somo la kwanza, ambalo somo la kwanza lilikuwa juma lililopita, kwamba yamkini kukata kwako tamaa ya maisha, umefika mahali umekutana na watumishi ambao leo Mungu analalamika, amewakataa katika kona walizo nazo, amewakataa katika mafundisho walionayo, mpaka amelalamika kusema waambie wasipotubu hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Sasa yamkini umekutana nao. Sasa hawa wamekufundisha na mafundisho yale sio Mungu, wamekufundisha miungu ya maagano ambayo ni pepo. Yamkini umepata roho hizo. Sasa basi Bwana analo neno juu yako. Geuka, geuka, anza sasa, chunguza njia zako. Anza sasa mafundisho yako yale ya kwanza. Ulipookoka ulikuwa mzuri, unakwenda unapendeza, unachukia dhambi, unamkubali Yesu Kristo. Leo hii umewakubali wanadamu na majina yao maarufu, umekubali vitu, alafu ukiambiwa kwamba hivyo vitu ndiyo Yesu au ndiyo nguvu ya Mungu iko humo, umepokezana, umepeana vitu kubeba, vingine kuweka mifukoni, vingine kuweka hata darini, vingine unakwenda unaweka kitandani, vingine unafika mahali unakwenda. Sasa vitu vingi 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 ambavyo jina la Yesu limetukanwa katika hivyo. Mungu amesema na kuagiza, yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho, hana visaidizi. Haleluya, haleluya. Ndugu mtazamaji, na wewe Mkristo sasa unayenisikiliza, rejea mafundisho yako ya kwanza, rejea mafundisho yako ya kwanza. Acha ibada ya sanamu, acha ibada ya sanamu, kuzingatia na kukamata vitu ukaviona kwamba humo mna Mungu. Ibada kama hizo ndizo ambazo tangu zamani ziliweza kukataliwa. Mungu aliwafanya kina Meshach na kina Shadrach na kina Abednego wakaingia kwenye tanuru la moto kwa kukataa kwa nguvu zote kama mashujaa wa imani ya Mungu aliye hai, mpaka wakawekwa kwenye tanuru la moto kwa kule kutokusujudia vitu, kitu hiki cha sanamu ambacho wakasema hatuwezi kabisa. Leo hii wewe umefika mahali umetekwa na vitu ambavyo Mungu ndani yake hatimaye hayumo. Oh, ninasikitika kwamba wewe kama hutanielewa na hutanisikia, Mungu ameagiza kwa sauti hii kwamba kama utagundua kwamba uliuacha upendo wa kwanza wa Mungu ndani yako, ukaanza ibada za michanganyo ambayo Mungu ndani yake hatimaye leo analalamika, umekengeuka, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa. Kitabu cha Yona ile sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 na ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Mungu anazungumzia habari jinsi Yona ambavyo aliweza kuweza kutembea katika lile agano na Mungu. Mungu alipokuwa amemtuma, alipokuwa ameagana na Mungu kwenda Ninawi, Yona akageuka akataka kukimbia uso wa Mungu kwenda Tarshishi. Huku ndiko ulikokimbia wewe. Mungu alitaka kwamba wokovu uliokuwa umeanza nao ili uende nao huo, ili watu wajue kupitia wewe kama barua na kama nuru, kama chumvi ya ulimwengu, ili watu wamjue Mungu. Lakini matokeo yake ukakimbia mafundisho hai, mafundisho safi, mafundisho halisi, ukakengeuka ukaenda huko Tarshishi kwenye mafundisho ya ibada za sanamu na ibada ya vitu na ibada za wanadamu. Majina makubwa ndio hayo naridhika, na majina yale ya vitu ndio nayoridhika, lakini Yesu mwenyewe haumtaki, anataka urejee kama Yona. Yona akatubu ndani ya tumbo la samaki alipokuwa amekubali kwamba sasa hana ujanja, Mungu amemkamata ndani ya tumbo la samaki, akatubu akasema, Mungu, nimegeuka sasa, nimekujua wewe ni Mungu, tena nitatoa na sadaka kwa ajili ya kujua kosa langu, ili mimi sasa nigeuke nikutumikie Mungu kama ulivyoniita. Imebaki kwako, imebaki kwako, usisubiri kama Yona. Yona sasa alitubu ndani ya tumbo la samaki, na neno linalokuambia leo, neno ninalokuletea leo la kuhusiana na kutubu na kuhusiana na neno la agizo la Mungu, ndio samaki mwenyewe ametumiwa, ndio samaki mwenyewe ametumiwa. Sasa katika neno hili la kwamba Mungu amekukumbuka utubu ili urejee wokovu wa kwanza, ili urejee mafundisho yako ya kwanza, ili urejee wokovu wako wa kwanza, ndio tumbo la samaki. Tubu mahali pale ulipokosea, tubu mahali pale ulipokosea, tubu njia zako zile ulizozianza, njia zinazomwaibisha Mungu. Mungu hapendi katika hatua ulizo nazo. Mungu ni mwenye wivu. Tazama hata wakati huo wa nyuma ambako watumishi wa Mungu waliotangulia akina Musa na wengine, Mungu ni mwenye wivu ambaye hapendi kuona kwamba unapotea, na hata katika dhambi hiyo unawezekana ukafika mahali ikasimama mpaka wajukuu zako, kwa sababu wewe leo umekataa kutubu. Tubu sasa na kuagiza kwa jina la Yesu Kristo, njoo. Mungu amenipa mafuta haya kwa ajili ya kuombea katika toba hiyo. Njoo nitafute sasa. Ninapatikana wazi wazi, sio mahali mbali, ni mahali hapa Temboni. Ninaposema Temboni ni mahali barabarani kabisa, karibu na stendi Temboni ya Kimara. Njoo kutana na Askofu Kalinga, kutana na Askofu Kalinga mahali hapa Sinai Pentecost Center. Ni barabarani hii, barabara ya Service Road kwenda kwa Msuguri, unapoenda Mbezi ya Kimara, na kukaribisha njoo ili ni kuombee na toba hiyo ambayo utasikia ndani yako ipate kusimama na wewe mbele za Mungu. Ninataka nikwambie jambo moja. Wewe ambaye hauna tatizo wala haugusi kwa neno hili, sina shida na wewe, sina shida na wewe. Lakini Mungu ana shida na mtu anayesikia. Mungu ana shida na mtu anayesikia katika sauti hii. Kama utasikia, njoo.
Kama utasikia na utasikia kutetemeka ndani ya moyo wako kwamba ni kweli Mungu amekuona, kweli Mungu amekuhurumia, njoo. Maisha yako utaombewa, maisha yako yatabadilika, hata yale magumu ulionayo. Najua kwamba ulikwenda huko kwa sababu ya maisha magumu. Wakakwambia utafanikiwa, wakakwambia utapata pesa, wakakwambia utapata mali, wakakwambia utapata vitu vingi, lakini wakati huo Mungu si katika agizo na agano lako na wewe. Naomba rejea sasa, Mungu anakuhitaji. Nitafute kwa simu hii 0767919056, Airtel 0692429336. Nitumie au nitafute kwa simu tuweze kuomba na wewe kama uko mbali ya Dar es Salaam, kwa sababu KCTV inatembea dunia nzima. Kama uko mbali na Dar es Salaam, nipigie simu. Gharamia, gharamia ndugu yangu, yasije akakupata makubwa kuliko Yona. Gharamia, nitafute, nitaomba na wewe. Lakini kama uko Dar es Salaam, njoo hapa kanisani, nitaomba, nitakuombea kwa ajili ya hili. Sina mambo mengi, ukija tu nitajua ajenda ni moja, wewe kukuombea mbele za Mungu na kisha mambo mengine ambayo Mungu anakwenda kukubariki, shida aliyokujua mpaka ukapoteza wokovu. Karibu, Bwana kubariki. Hey.